Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba watu wengi wamekuwa wakipuyanga na hawaelewi kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch, Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. E bana, kitu ambacho ulikuwa hukijui kati ya ujio wa Zari the Boss Lady katika maisha ya Diamond Platnumz ni kitu kimoja tu kwamba lazima ufahamu tu kwamba Zari the Boss Lady yeye amekuja as a co-parent kwa Diamond Platnumz, yani amekuja kama vile mama watoto wa Diamond Platnumz as a mzazi mwenza. Tuweza kusema mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiwatia ndimu watu wengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba inawezekana Zari the Boss Lady amekuja kwa sababu ya kumharibia Tanasha Donna Oketch, lakini tu lazima ukubali na lazima uamini tu kwamba Zari the Boss Lady ni kama anajichimbia shimo mwenyewe, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba umekuja as a co-parent wakati kuna vitu vingine ambavyo vinaonekana kabisa vikiendelea vya kimapenzi, hapo ndipo ambapo anazidi kumtetea Diamond Platnumz na kuonekana Diamond yeye hana makosa, bali wanawake wenyewe ndio wana makosa, kwa sababu wanawake wenyewe ni kama vile ndio wanajileta katika maisha ya Diamond Platnumz, halafu at the end of the day vikiwatokea vya kuwatokea ndo wanaanza kulalamika Diamond Platnumz hivi, Diamond Platnumz vile, wakati at the end of the day au at the starting walianza wenyewe utopolo wao na wakaanza kuleta habari za mapenzi na yakawapata ambayo yaliweza kuyapata. So kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho kinaonekana kabisa dhahiri na kila mmoja amekuwa akikiona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kujipendekeza na kujileta katika maisha ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja hakuweza kuamini kama kweli Zari the Boss Lady angeweza kurudi tena katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini at the end of the day kweli ameweza kujirudisha na vitu kama hivyo ambavyo vimeendelea kuhappen. So watu wengi wamekuwa wakishutumu kabisa kwamba Zari the Boss Lady amekuja kwa sababu ya kuharibu ama ya kumharibia Tanasha Donna Oketch, lakini unachotakiwa kujua tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameshaamua kumove on na kuendelea na maisha yake. So kitu kama hicho hapo yeye kisingeweza kumsumbua kichwa kabisa, wala mtu yoyote asingeweza eti kumtagi Tanasha Donna Oketch kwamba yeye kama yeye anaumia kutokana na Zari the Boss Lady kuja. So bwana, watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye tayari ameshaamua kumove on, wala ujio wa Zari kwa Diamond Platnumz ni ujio ambao yeye umekuwa haumsumbui kabisa, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch tayari ameshakuwa na maisha yake, wala asingeweza tena kusikiliza mtu gani anasema nini kutokana yeye na maisha yake. Bali Tanasha Donna Oketch ameonekana siku zote akiendelea na maisha yake na hatotaka hata siku moja mtu mwingine eti aingilie maisha yake na aweze kupoteza ndoto zake kwa sababu ya mapenzi. Na huyu ndo Tanasha Donna Oketch ambaye amekuwa akionekana na siku zote watu ambao wamekuwa wakiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani, na ni mwanamke ambaye hapendagi vitu vingi sana kuviweka katika social media, bali amekuwa akifanya vitu vyake kimya kimya na kuhakikisha kwamba tu anafika pale ambapo watu wanahitaji wafike na fansi ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu sana. So bwana, Tanasha Donna Oketch kwa now au kwa this time amekuwa kama vile hana mambo mengi sana kuhusiana na maisha ya kimapenzi ama kuhusiana na family case, bali yeye amekuwa akiamini tu kwamba kitu kimoja tu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuwa mama bora kwa Naseeb Junior na kuhakikisha kwamba Naseeb Junior anapata yale malezi ambayo ni safi, malezi ambayo ni mazuri sana, ili Naseeb Junior awe mtoto mwenye akili, mtoto mwenye adabu, mtoto mwenye heshima na mtoto mwenye future nzuri, mentality na kila kitu. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kwa sasa hivi hana mengi sana Tanasha Donna Oketch zaidi ya kuhakikisha tu kwamba Naseeb Junior anaishi katika maisha ambayo kusema za ukweli yatajivunia sana yeye Tanasha Donna Oketch, na Naseeb Junior atajivunia kuwa na mama kama Naseeb Junior, lakini si kingine kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria kwa Tanasha Donna Oketch. So bwana Tanasha Donna Oketch ameendelea yeye na maisha yake, ameendelea kujitafutia, ameendelea kufanya kazi zake kwa bidii ili kuhakikisha tu kwamba maisha yake yanafika pale ambapo yeye anataka yafike, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiamini kabisa moja kati ya mafanikio ya maisha yake anaweza kuyatafuta yeye mwenyewe bila kutegemea mtu yoyote, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ameonekana wa thamani sana juu ya swala kama hilo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch asingeweza kukubali eti maisha yake yaweze kuyumba tu kwa sababu mtu mwingine ameamua kuyayumbisha. No, Tanasha Donna Oketch angeweza kufight at any place at anywhere kuhakikisha kwamba maisha yake yanakwenda vile ambavyo yeye anataka yeye na wala sio vile mtu ambavyo anataka yeye. So Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa kuigwa sana kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya, ama ni wanawake wachache sana wangeweza kufanya kama anavyofanya Tanasha Donna Oketch. So bwana, kama kweli Tanasha Donna Oketch basi ataweza kufanikiwa kufanya nyimbo na Tiwa Savage, basi nyimbo hiyo hapo itakuwa kali sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akitamani na akisubiri sana nyimbo hiyo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni jinsi gani ambavyo anaonekana ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiweza sana kufanya nyimbo zake, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa aki appreciate sana ule ufanyaji kazi wake Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch bwana amekuwa moja kati ya watu ambao ni chachu sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya katika mambo yake. So Tiwa Savage kama kweli ataweza kuaccept yeye na management yake, basi ngoma hiyo hapo itaweza kutoka soon as possible, na tutaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kutokana na nyimbo yake hiyo hapo ya yeye na Tiwa Savage. Ndugu mtazamaji wangu, unaweza ukadrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na issue hii hapa ambayo imeweza kutokea, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia ukilike, lakini pia ukishare utakuwa umetisha sana sana sana.